La usimamizi na urejeleshaji wa taka linapewa kipaumbele na serikali kama njia mojawapo ya kufanya miji yetu kuwa safi. Hapa ni Kilimanjaro, mkoa unaosifika kwa utalii. Katika kuhakikisha mji huu unaendelea kuwa safi, halmashauri ya manispaa ya Moshi inajivunia kuwa na dampo la kisasa. Mhandisi wa mazingira ambaye pia ni meneja wa dampo anafafanua.
Halmashauri ya Manispaa ya Moshi inapokea kiasi cha tani 180, kinazalisha tani 180 za taka, ambapo tani 120 ndizo tunazozipokea landfill. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka kwenye tani 180 kuja 120, that means kuna tani 60 hapo katikati ambazo watu wanazitumia kwa kulishia mifugo. Kuna baadhi ya taka ambazo zinatumika kwa kulishia mifugo, lakini pia zinabaki huko mjini kwa ajili ya kuna baadhi ya watu wanachukua zile material kwa ajili ya kupeleka viwandani. Kwa hiyo tani 120 ndizo tunazopokea hapa landfill. Tunapoongelea dampo la kisasa tunamaanisha kwamba ni dampo ambalo limekamilika lenye facilities zote, kwa kumaanisha mitambo, lakini pia leo limejengwa kitaalamu, yani engineered landfill. Lakini pia lazima liwe na facilities zote, kumaanisha lazima kuwe na mzani wa kupima taka zinazoingia na kiasi kinachotoka, na operation, yani ile operation daily au routine operation ziwepo na ziweze kufanyika kwa wakati. Mitambo tunayozungumzia kwa mfano, kuna landfill compactor ambao ni mtambo ambao upo, kazi yake kubwa hasa ni kushindilia taka. Lakini pia kuna bulldozer ambao kazi yake kubwa ni kusambaza taka kutokana na landfill compactor itakavyopita. Lakini pia kuna excavator. Excavator inafanya kazi ni sawa na landfill bulldozer, ila yenyewe kidogo wakati wa mvua kunakuwa na changamoto ya landfill bulldozer kuingia ndani. Kwa hiyo tunatumia compactor, tunatumia excavator kwa ajili ya kusambaza hizo taka. Lakini pia tuna mtambo mwingine ambao unaitwa wheel loader au kwa jina jingine unaitwa front loader. Huo kazi yake kubwa hasa hasa ni kuzoa soil, kwa kumaanisha structure material kwa ajili ya kufunika dampo. Front loader kazi yake kubwa ni kubeba mchanga na kupakia kwenye lori kwa ajili ya kwenda landfill kuweka surface leveling au soil structure. Kama nilivyokwisha sema awali kwamba sanitary landfill lazima iwe engineered na katika operation lazima ifanyike kwa wakati, lakini pia kwa kufuata ile landfill operation manual. Kwa sisi tunachokifanya tunafuata vile vigezo na masharti vilivyowekwa kwenye landfill sanitary manual. Ndicho tunachokifanya. Daily operation, lakini pia kwa kuangalia na hawa watu ambao wapo mle ndani, kwa maanisha wachakuraji, tuwape management nzuri ili wasiweze kuchafua au kuharibu sanitary landfill kwa pamoja.
Mbali na dampo hilo la kisasa, pia manispaa ya Moshi inatenganisha taka zinazooza na kuzalisha mbolea.
Kama mnavyoona hapa kuna maskipu ya aina mbili, pamoja kwamba yanaonekana ni matatu, lakini yako maskipu ya aina mbili. Kuna skipu la taka ngumu na kuna skipu la taka laini, na namaanisha taka oza, ambayo ni taka ambazo zinaoza. Skipu ambalo unaliona kwa upande huu wa kwa juu ni skipu ambalo ni rangi la jeupe, na upande wangu wa chini ni skipu la rangi la kijani. Skipu la rangi la kijani ili hapa limesimama kwa ajili ya kuchukua zile takataka zote ambazo takataka oza, ambao takataka zinatokana na mabaki, masalia ya mimea na takataka zingine ambazo zinazalishwa ndani ya masoko yetu. Skipu zingine ambazo zinaonekana kwa upande wa juu ni skipu ambazo tunaweka takataka zote ambazo haziozi na zile ambazo zinachukua muda mrefu kuoza. Kwa hivyo tuko na maskipu ya aina mbili. Kwa hivyo hapa kinachofanyika hapa kuna mazoezi ya aina mbili. Kuna usafi wa mazingira husika na utenganishaji taka. Na katika mazingira husika hapa kuna muhusika ambao ni attendant kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali na utenganishaji taka ambazo zinatoka sehemu ya masoko yetu ambao ni soko la Manyema. Pamoja kwamba tunafanya soko la Mbuyuni na soko la Manyema ili zoezi la utenganishaji taka na usafi wa mazingira. Hili zoezi linafanikiwa vipi? Ile zoezi la utenganishaji taka na usafi wa mazingira linafanikiwa kwa tuanza kwa kutoa elimu mbalimbali Kwa kuanzia ngazi ya viongozi wa soko mpaka ngazi ya kata kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali ambao tuliambatana nao ndani ya masoko na mashuleni kuhimiza umuhimu wa utenganishaji taka na matumizi ya taka, kubadilisha taka kuwa rasilimali. Sababu unapotenganisha taka, kwanza kabisa tunaenda zinafanyiwa uozeshaji na tunapunguza ile lodi ambayo inaenda kwenye landfill ambayo iko located Mtakuja. Kwa hivyo kiasi cha taka ambacho tunakichukua kwa ajili ya kutengenezea mbolea, yani kwa njia moja au nyingine inapunguza kile kiasi ambacho kingeweza kujaza lile dampo la kisasa ambalo liko Mtakuja. Kwa hivyo ndio zoezi ambalo linafanyika. Na kingine linasababisha mji kuwa msafi. Kwa sababu takataka aina zozote ambazo zinapatikana ndani ya masoko yetu na pembezoni tunazichukua kwa ajili ya kuzifanyaje, kwenda kuzifanyia mchakato wa utengenezaji wa mbolea. Kwa hivyo kupitia hili zoezi letu la utenganishaji taka linasababisha mji unakuwa msafi, na zile afumba ambazo zinasababishwa na takataka ambazo zinatokea ndani ya masoko yetu huwa tunazitumia kwa ajili ya kutengenezea takataka, kutengenezea hiyo mbolea ambayo ni mbolea ya mboji au mbolea vunde. Hili zoezi tunawahimiza kwamba ile takataka sio takataka tu, tunaita takataka lakini sio takataka tena, inakuwa rasilimali. Kwa sababu huku inatoka kama takataka, lakini baada ya hapo inatengenezwa kuwa rasilimali nyingine. Kwa hivyo ni kiasi kwamba tunahimiza jamii kwamba takataka wanazozalishwa zinaweza zikabadilishwa kuwa rasilimali ambazo zinaweza ikaenda tena kutumika kwa matumizi mengine ya kibinadamu, mashambani na mambo mengine kama hayo.
Halmashauri ya Manispaa ya Moshi ukilinganisha labda na mambo mengine tunayoyafanya, usafishaji wa mji na vitu vingine, tunachokifanya hapa, kwanza tunatenganisha taka. Hatujaanza majumbani, lakini kule kwenye maeneo yetu ya masokoni. Sasa ukiangalia soko la Manyema na Mbuyuni, ukifika pale kuna utenganishaji wa taka. Kwa hiyo taka ambazo zinaenda dampo ni tofauti na taka ambazo zinaenda kwenye kiwanda cha mbolea. Kwa hiyo tuna facilities mbili, kumaanisha waste treatment plant. Kwa hiyo taka zinazoenda dampo kama ukizichanganya na taka za masokoni, kwa maanisha mboga mboga na matunda, ule muozo wa taka za mboga mboga na matunda kwa maanisha organic waste ndizo zinazopelekea methane gas kuzalishwa. Kwa hiyo sasa ili kusababisha hiyo hali, hizo taka za mboga mboga na matunda sisi tunazichepua kutoka kule tunazileta kutengeneza mbolea. Kwa hiyo tunakuwa tunaongeza thamani ya taka. Wazo hili tulikuwa nalo tokea mwaka 2018, likapelekea hadi kuanzisha landfill, lakini pia na kuanzisha kiwanda, ambapo tulianza kiwanda mwaka 2020 operation. Hasa wazo lilitoka wapi? Baada ya kujenga dampo tulipata mawazo. Kwanza sisi halmashauri ya Manispaa ya Moshi tunashirikiana na Ujerumani. Kuna mji mmoja unaitwa Mji Dada wa Ujerumani, Tübingen. Kwa hao kuna mashirikiano mazuri sana ambako kuna baadhi ya wanafunzi ambao huwa wanatoka hapo wanaenda kujifunza, lakini pia kunakuwa na knowledge exchange kati ya wale wa Tübingen wanakuja kujifunza huko na sisi tunaenda kujifunza kule. Kwa hiyo baadhi ya wataalamu nao walienda kujifunza kule kuona ni jinsi gani wao wanavyoweza kuchakata taka kitaalamu zaidi. Na pia kuna wanafunzi ambao walikuwa wanakuja huku kujifunza namna gani ya kuendesha hili zoezi zima la usafishaji wa mji na pia na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo wazo hasa lilitokea kule. Kwa baada ya hapo tukalifanyia kazi and then tukaanzisha kiwanda cha mboji. Na hiki kiwanda actually ukiangalia kwenye matazamio yale ya wanasema Millennium Goals, mojawapo ni kutunza mazingira, lakini pia na kufanya tunasema waste treatment, ndo malengo hayo. Sasa kiwanda kilianzia wapi hasa? Kilianzia huko. Tukaja na wazo then tukalitekeleza. Kwa hiyo sasa pale ndipo tukaanza kuhamasisha wafanyabiashara hasa wa masoko yetu mawili Manyema na Mbuyuni ambao wanafanya hizo shughuli. Kwa sisi pale tunachokifanya tunatenganisha taka and then baada ya hapo zile taka zinaenda kwenye mnyororo, kama taka zisizooza zinatengwa kwenye sehemu zake, kwenye maguba yake, na taka zinazooza za kumaanisha organic waste au taka za matunda na mboga mboga tunaziweka kwenye maguba yake. Kwa hiyo guba likijaa Manyema na Mbuyuni zinakuja huku facility, kwa kumaanisha kiwanda, moja kwa moja kwa ajili ya mchakato mzima. Kwa hiyo zikishafika hapa tunaziweka kwenye slab au kwenye sehemu hii mnavyoiona hapa, ambayo pale ndo tunaanza mnyororo mzima wa uchakataji wa mbolea. Tunakuwa tunatenga eneo ambayo tunaita tipping point au tipping area. Lile eneo ni kwa ajili ya kumwaga taka. Kwa hiyo zikifika container 4 hadi 6 tunahamisha, zinaenda kwenye rundo dogo au hilo rundo tunaliita heap. Kwa ikishafika pale hapo sasa kwenye heap hapo ndo tunaanzia kufanyia kazi. Nini tunachokifanya? Tunasema ni hii ni natural biodegradation. Kwa hiyo tunachokifanya pale ni decomposition tu, tunawafanyia mazingira wale microbes au wale wadudu waweze kumeng'enya hizo taka. Wanahitaji nini? Wanahitaji oxygen, lakini pia wanahitaji kiwango fulani cha unyevunyevu au moisture content kati ya asilimia 30 hadi 40. Lakini pia wanahitaji joto, kwa maanisha temperature kati ya nyuzi joto 30 hadi 65. Kwa hiyo tunatengeneza tu hayo mazingira. Kwa hiyo kila siku asubuhi lazima tupime joto, kuangalia joto je limezidi au limepungua. Lakini pia tunapima kiwango cha moisture content kuangalia je kipo vipi. Ila pia tuna protocol yetu ambayo tunakuwa tunaiangalia sisi. Protocol ambayo tumeipanga kwa ajili ya kufanya monitoring. Kwa mfano, kuanzia wiki ya kwanza hadi ya pili tunakuwa tunageuza mara 5 kwa wiki. Lengo hasa kubwa ni kuweza kusupply oxygen ili iweze kuingia na wale wadudu waweze kumeng'enya vizuri. Kwa hiyo wiki ya tatu tunakuwa tunageuza mara 4, wiki ya 4 tunageuza mara 3, wiki ya 5 tunakuwa tunageuza mara 2. Ila ikifika kuanzia wiki ya 8 tunageuza mara 1. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wadudu wanakuwa wameshameng'enya vya kutosha na tayari inakuwa imeshatengenezeka mbolea ambayo ni halisi. Kwa hiyo ikifika wiki ya 12 inakuwa ni mbolea ambayo iliyopo tayari na joto inakuwa limeshuka, limefikia kwenye joto la kawaida na wale wadudu wanakuwa wameshakufa. Kwa hiyo ndio inakuwa mbolea. Lakini hatuishii hapo kwenye huo mchakato. Ikifika wiki ya 8 lazima tupime, tunapima viinilishe. Tunasema zile NPK na virutubisho vilivyomo. Kwa hiyo tunaipeleka maabara kwa ajili ya kuipima, kuangalia je, nini kilichopo ambacho hakistahili kuongezeka au vipi. So far, kwa sababu mpaka sasa hivi raw material, kwa kumaanisha malighafi, haijabadilika, iko vile vile kwenye masoko yetu makubwa mawili ya Manyema na Mbuyuni, lakini pia mchakato mzima, kwa kumaanisha mnyororo mzima ule wa mchakato ili kutengeneza mbolea haubadiliki. Kwa hali hiyo sasa hata ule upimaji unakuwa ni sahihi, kumaanisha kwamba ukipima bachi ya kwanza na bachi ya pili vinakuwa vinaendana hivyo. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunafanya hivyo. Ikifika wiki ya 12 tunaichuja mbolea na kupata mbolea halisi ambayo inaingia mashambani na makapi. Kwa yale makapi ndio tunarudisha dampo. Nini lengo hasa kubwa la mradi? Lengo kubwa la mradi ilikuwa ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sio lengo la kuuza. Lengo ilikuwa ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kama tulivyosema hapo awali kwamba ukichukua hizo organic material au organic waste ukaziweka dampo, maana yake kwanza utasababisha methane gas kuzalishwa kwa wingi sana, ambayo methane gas ni gesi ambayo ni hewa ya ukaa hiyo, ikienda kwenye atmosphere inaharibu. Lakini pia kama ingekuwa sio hivyo kwamba tusingechepusha hizi organic waste kutoka kule zikaingia huku, maana yake ni kwamba sasa hata dampo letu lingejaa kwa haraka sana. Lifespan ya dampo letu ni miaka 6 hadi 7. Ila sasa hivi tuna expect hadi miaka itaenda hadi miaka 9. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna taka ambazo asilimia zaidi ya 30 tumezichepusha kutoka kule tukaja kutengeneza mbolea ambayo ni thamani, tunakuwa tumeziongezea takataka thamani. Lakini pia hapo hapo tunakuwa inaongeza ajira kwa kumaanisha kwamba kuna watu ambao wameajiriwa hapa kiwandani, unakuwa umeongeza mnyororo wa thamani moja kwa moja. Kwanza tulianza na registration kwa kumaanisha kupata vibali vyote vinavyohitajika kwa ajili ya uuzaji au usambazaji wa mbolea pamoja na uzalishaji. Tumeshavipata tayari, na ukiangalia zile analysis ambazo tulikuwa tunazifanya, tumeshatembea katika maabara tofauti tofauti kuangalia ubora. Kwa hivyo vyote lengo lake hasa kubwa ni kuangalia je, ubora wa hii mbolea upoje na tuipelekeje sokoni.
Kwa hali hiyo ni kwamba kwa sisi tumefanikiwa kwa sababu kwanza tumeweza kuchepusha tani nyingi sana kutoka landfill na kuja hapa, tumetengeneza mbolea. Na hiyo mbolea imetumika kwa watu kwa ajili ya kuhamasisha mazao kukua kwa haraka, lakini pia na kutunza udongo. Hilo ni lengo la kwanza. Lakini pia ili mbolea iweze Halmashauri ya Manispaa ya Moshi, mojawapo ya vipaumbele pia katika sheria ndogo ambazo zimeweka, lakini pia na sheria mama zilizopo ni kwamba mtu anapohitaji kukata mti au kufanya pruning ya mti au kupogolea fensi zake, lazima atoe taarifa kwa mtendaji. Kwa hiyo mtendaji anampigia dereva simu kuona je, kuna kwenye mti kuna hali gani. Kwa hiyo ili mbolea iweze kutengenezeka vizuri na iweze kumiti zile standard za kimataifa na kitaifa, lazima kuwepo na ongezeko la organic waste. Tunaita organic waste au majani ya miti na matunda kama hivyo. Kwa hiyo kuna asilimia zaidi ya 15 ambazo zitaingia kwenye mnyororo mzima wa utengenezaji wa mbolea. Na ndio maana sasa baada ya kuona hilo tukaona kwamba okay, tusisubiri hadi mtu apogolee mti wake ndo tuweze kupata hizo material. Badala yake hapa hapa landfill tumeweza kutenga sehemu kwa ajili ya upandaji wa mironge. Kama tunavyojua mronge kazi yake kubwa sana, ina kiwango kikubwa sana cha protein, lakini pia ile majani yana kiwango kikubwa sana cha nitrogen. Sasa tunachokiongeza hapa, tunaongeza nitrogen kwenye uzalishaji wa mbolea. Kama tunavyojua kwamba nitrogen ni source ya nutrient kwenye mmea ambayo lazima utengeneze ratio nzuri ya NPK kwenye mbolea yetu. Na ndio maana sasa mbolea yetu ni bora na ni nzuri na ina virutubisho vyote vinavyopatikana kwenye ambavyo vinastahili kwenye mmea. Niweze tu kusema kwamba Moshi Compost au Moshi Municipal Council Compost ni mbolea ambayo ni nzuri sana, ina viwango vyote, imepimwa katika maabara tofauti tofauti, lakini pia imesajiliwa na Bodi ya Mbolea Tanzania. Kwa hiyo ni mbolea ambayo ni nzuri sana, inatumika kwa mazao yote kupandia na kukuzia, kwa sababu ina micro pamoja na macronutrients za kutosha. Ni mbolea ambayo ni nzuri sana, inapatikana kiurahisi sana Halmashauri ya Manispaa ya Moshi. Ukija ukiulizia mbolea utaipata, lakini pia kwenye maduka ya pembejeo za kilimo hasa zinazopatikana Halmashauri ya Manispaa ya Moshi utaipata. Lakini pia tuna godown au karakana yetu ya majengo pale, ukija utaipata kwa bei rafiki na affordable.
Naye meneja wa kanda ya kaskazini wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC ameeleza namna wanavyoshirikiana na serikali za mitaa mkoani Kilimanjaro katika masuala ya usimamizi wa taka.
Kwa upande wa Moshi tunafurahi kwamba ni miongoni mwa mikoa ambayo imesimamia vizuri sana suala hili la usimamizi wa taka ngumu, na naamini ni kutokana na mifumo na taratibu walizojiwekea kuhakikisha kwamba uzalishaji wa taka basi unazingatia zile taratibu ili isije ikawa kero kwenye mazingira na afya ya jamii kwa ujumla. Uzalishaji wake umekuwa ni kwa wakati, ndio maana tunaona jiji la Moshi safi na nadhifu. Na kama baraza tunashirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha kwamba taasisi zile ambazo kimsingi kwa nature ya kazi zao wanazalisha taka kwa wingi kwa wakati mmoja. Tunafahamu vile vile kwamba kule kuna viwanda kadha wa kadha ambapo pengine wanaweza wakazalisha taka ya aina fulani, aidha kimiminika, taka ngumu au hewa, na ambayo inaweza kuwa ni changamoto kwenye mazingira na afya ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kupitia kaguzi hizi mbalimbali tukishirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa kwa kitengo cha mazingira, tunapita pamoja katika miradi hii na mapungufu yote tunayobaini, basi tunakaa na wenye viwanda husika, tunawekeana mpango wa udhibiti wa yale maeneo ambayo tunaona yana changamoto, aidha iwe ni uzalishaji wa taka ngumu, uzalishaji wa taka hatarishi, uzalishaji wa maji taka, uzalishaji wa hewa chafu, ili basi kuja na miundombinu ambayo itaenda kudhibiti hizo taka ili zisiende kuwa kero kwenye mazingira na afya ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kupitia kaguzi hizi baadhi ya changamoto zilizobainiwa zilifanyiwa utatuzi na pamekuwa na response ambayo tunaridhika kwamba kwa kupitia hizi kaguzi, kupitia usimamizi, kupitia mashirikiano, basi mji wetu wa Moshi utaendelea kuwa nadhifu, Na tutaendelea kushirikiana pale ambapo changamoto inaibuka, basi taarifa tunazozipata, wakati mwingine tunapewa taarifa kwamba kuna kitu fulani kimetokea sehemu fulani, basi tunafika kwa wakati, tuna attend hiyo changamoto, na basi mwisho wa siku tunajikuta kwamba taratibu hizi zinafuatwa na wenzetu wa serikali za mitaa, kwa maana ya hizi halmashauri zetu. Wamekuwa na msaada mkubwa sana, wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana kwa yale maelekezo tunayotoa, basi wao ndio wanakuwa wasimamizi wakuu kuhakikisha kwamba yanatekelezwa kwa wakati, na basi ile tatizo au kero hiyo inaondoshwa kama jinsi maelekezo yalivyotolewa. Hii nitoe tu rai kwa wananchi na taasisi mbalimbali, miradi mbalimbali kwa ujumla, kutoa ushirikiano kwenye mamlaka husika, hasa katika masuala mazima ya usafi wa mazingira. Tunasema mazingira yetu ni uhai wetu, tukiyatunza yanatutunza. Kwa hiyo naamini kauli mbiu hii ikiwaingia vizuri na watu wakaiishi, basi miji yetu itaendelea kuwa safi. Na tunafahamu vile vile maeneo yetu ya kaskazini ni kitovu cha utalii, tunapata wageni wengi na mazingira yetu bado ni safi sana, bado ni mazingira ya asili, na haya ndiyo kivutio kinachowaleta wageni wetu ili waweze basi na wao kuona kwamba kuna maeneo ambayo hapa duniani bado yametunza asili yake. Kwa hiyo nitoe tu rai kwamba tuyatunze haya maeneo, tusitupe taka hovyo, tusichafue mazingira yetu, ili basi mwisho wa siku hii tunu ambayo tumeendelea kuwa nayo ikawe urithi kwa watoto wetu kama sisi tulivyoirithi kutoka kwa wazee wetu.
Ewe baba, tuyatunze. Ewe mama, tuyatunze. Ewe kaka, tuyatunze mazingira. Ewe dada, tuyatunze. Shangazi, tuyatunze. Mjomba, tuyatunze mazingira. Dunia moja pekee, hatuna pa kwenda. Mazingira yetu yawe endelevu. Mazingira yangu nayatunza daima. Tanzania yangu naipenda sana. Tanzania ni yenyewe tu.
Kipindi hiki kimeandaliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais,